Tuimbe. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kutupatia nafasi nyingine ya kuja mbele zako katika ibada hii. Tunakufungulia mioyo yetu, chukua nafasi yako ndani yetu, tuongoze kukupenda na kutii sauti yako katika jina la Yesu, amina.
Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Yoshua 7 na ule mstari wa kwanza. Ninasema hivi: maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Nyimbo za Kristo 199.
Upendo, upendo ni furaha. Tuimbe wote. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Upendo, tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Tunamshukuru Baba wa mbinguni. Tazama masaa haya tunakwenda katika kipindi chetu kilichoko mbele yetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze. Kila mmoja aliyekuja katika eneo hili kwa ajili ya kupata neno lako akatoka amebarikiwa. Tunaomba Bwana endelea kuwa mwalimu na kiongozi wetu mkuu. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Kiu ya dhambi imetanda, imewateka wengi sana, vijana, wazee, watoto, mabinti hata kina mama. Kiu ya Umewateka wengi sana, dhambi imegeuzwa kuwa kama vile ajira. Ukame wa kiroho umewateka wengi sana. Wengi wameshakufa kiroho, hawajui dhambi imegeuzwa kama vile ajira. Ni wagonjwa kiroho, tena ni mahututi. Yesu tabibu mwema, uwaponye kiroho. Wengi wameshakufa kiroho, hawajui dhambi imegeuzwa kama vile ajira. Ni wagonjwa kiroho, tena ni mahututi. Yesu tabibu mwema, uwaponye kiroho. Tamaa mtaji wa dhambi, ukikomaa ni mauti. Kila anachopanda mtu hakika ndicho atavuna. Tamaa mtaji wa dhambi, ukikomaa ni mauti. Kila anachopanda mtu hakika ndicho atavuna. Yesu anakusihi, badilisha hiyo tabia, tazama Kalvari, chimbuko la wokovu wako. Yesu anakusihi, badilisha hiyo tabia, tazama Kalvari, chimbuko la wokovu wako. Wengi wameshakufa kiroho, hawajui dhambi imegeuzwa kama vile ajira. Ni wagonjwa kiroho, tena ni mahututi. Yesu tabibu mwema, uwaponye kiroho. Wengi wameshakufa kiroho, hawajui